Mchezaji hapaswi kutetewa na mtu yoyote, iwe ni management, wawe wachezaji wenzie, wawe ni mashabiki. Mchezaji ambaye amekuwa kwenye timu kwenye msimu mzima, mashabiki wanaona. Unajua uzuri wa mpira ni mchezo wazi.
Wazi, yes.
Kama mtu alikuwa na injuries, watu wanaona tumekuwa na mchezaji ameumia kila siku, ndio maana yuko hapa. Wanaweza wakawa tayari kukuvumilia. Ukiona mchezaji anatetewa na jopo kubwa linamtetea, hamna kitu. Mpira unaonekana, yani mpira kila mtu mwenye uwezo wa kuangalia ana uwezo wa kuona na kuweza kujaji, isipokuwa second chance inaweza ikamrudisha, kwa sababu tumewahi kuwaona wachezaji ambao waliwahi kuwa bora huko walikotoka, lakini kwenye vilabu vyao vipya wameshindwa kuperform.
Yeah.
Kwa hiyo sio kesi mpya kwenye mpira. Edo Sanchez pale angesubiriwa sana Man U kurejesha kile kiwango kwamba unajua huyu Arsenal alikuwa na perform anafanyaje na nini, ilikataa pale. Kina Di Maria, kina Falcao, Torres nakumbuka switch yake kutoka Liverpool kwenda Chelsea iligoma na yenyewe.
Yeah. Kwenda Chelsea.
Kina Aziz Ki.
Aziz Ki imeitika bana. Kule wasitoe pressure, hajacheza ligi, wampe muda
Anasema Aziz Ki alipokuja Yanga.
Wampe
kwenye season ya kwanza.
Yes, iligoma Aziz Ki.
Ya kwanza, yeah.
Yes, lakini ilikuwa na tofauti. Yaani unajua kuna yule mchezaji matarajio yalikuwa makubwa. Ameletwa mtu mkubwa, aliletwa na sifa kubwa na namba kubwa. Kwa matarajio yalikuwa makubwa. Lakini pamoja na Aziz Ki kutofikia kile ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kwenye season yake ya kwanza, lakini alikuwa na signature anavya kwenye ile ile season timu inatakiwa kufuzu kwenda group, huyu hapa walete.
Ninaonyesha. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na moment of brilliance ambayo unaiona, yani hafiki kule kwenye maximum, lakini kuna vitu alikuwa anaviashiria vinaonekana.
Alikuwa na matumaini yeah.
Anyway, labda kuna matumaini pia kwa Joshua Mutale. Tumemsikiza Somba hapa anasema alikuwa man of the match kwenye mchezo wa finali, kwa hiyo let's hope for the best.
Tumpe muda, tumpe muda, tumpe muda.
Tumpe. Juzi tulisema mchezaji anapewa nini?
Mchezaji hapewi muda, mchezaji anapewa mpira. Yanga Afrika wamefanya extension ya Mudathir Yahya.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya Mudathir Yahya huyu wa Yanga Afrika na muda yule tulikuwa tumuona pale Azam FC?
Kinachotokea sasa hivi kwa Mudathiri, amepevuka, ana maturity. Yaani unajua kwenye football ndio maana wakati mwingine labda watu wanashangaa kwa nini Shabalala nacho bado watu wanabishana. Mchezaji kadri anavyocheza ni kama wine hivi unavyoweka kwenye chupa. Umeinvest sana, umeinvest sana. Haijalishi ni klabu moja au nyingine, kwa sababu utamkuta muda amecheza under 17 national team Azam, ameenda Azam, amecheza mechi hizo, anacheza kimataifa akiwa Azam, za timu za vijana akiwa Azam, za kimataifa, national team wapi.
Amepita kwenye mifumo yetu rasmi kabisa ya kwetu.
Ile yote ni investment unaifanya kwa mchezaji. Baadaye anakuwa amekomaa, yani ana maamuzi mazuri and everything. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye kitu kizuri ni consistency, ambacho Mudathiri sasa hivi anakivuna, tofauti yake na Azam ni kwamba kila siku anazidi kupevuka. Kupevuka kuna baadaye unakuwa una maana tena kama age kukukamata. Sasa yeye age hajamkamata, alafu yuko matured enough katika game, which is very important. Kuna mchezaji anacheza kama Mudathiri, lakini kuna vitu naona anashindwa kuvifanya kwa sababu ya umri wake na bado hajacheza mechi nyingi. Siku kija kuonyeshwa Aisha anacheza labda mechi yake ya kwanza under 17, ukiangalia picha yake Oscar najua utacheka, eh? Lakini baada ya hapo ni magame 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 ndani na nje ya nchi, masekafa manini manini, ile ni investment. Kwa hiyo sasa hivi anacheza akiwa amepevuka sana sana.
Kwa utitiri na panga linalotembea pale Wekundu wa Msimbazi kwenye nafasi ya mchezaji wa kigeni.
Kama unaleta mchezaji bora unaweza kuachana na Mutale. Mutale amekuja kufufuka dakika za mwisho baada ya disappointments za mechi nyingi sana tulikuwa tunazungumza Oscar. Na kiukweli Simba kuna level alifikia. Yaani kuna timu waliowahi kuwa nayo. Sasa unajua wachezaji wanafanya comparison, mashabiki wana comparison mbili ya timu ambazo wamewahi kuwa nazo ndani ya timu yao pamoja na wapinzani wao wana nani.
Ndio.
Pale ndio huwa wanatoa hukumu, ujue mara nyingi.
Kwa timu ambayo wamewahi kuwa nayo
Wamewahi kuwa nayo au wamewahi kuwa nazo za wachezaji kadhaa.
na yes, na ubora wa mtu ambaye wanashindana wapinzani.
Unashindana naye. Hata kikosi cha wapinzani kwa sasa, kama wapinzani wanawanyanyasa, unapima. Ukipima umuoni Mutale kwenye hiko kikosi. Kwenye Mutale na Miquissone umuoni. Kwenye Mutale na Dilunga umuoni. Ana nafuu kulinganisha baadhi ya wachezaji kuelekea mwishoni mwa msimu, lakini kwa standard ambayo wenyewe Simba wamejiwekea ni sawa sawa na leo niambie tunawarudisha Boko na Kagere katika ubora wao, tunaondoa Mukwala na Ateba, nani atalalamika? Ila kwa sababu na yeye inawezekana kwenye position yake imekuta wakina Chasambi wamezubaa, wakina Barua wamezubaa, ndio maana anaweza kupata hiyo new contract au kuonekana ana nafuu.
Ndio.
Ukweli kwa standard za Simba, Mutale hapaswi kumpa mkataba mpya kwa hizi mechi 7 8 za kuelekea mwishoni mwa msimu, kulinganisha na standard ya wao na hata ya wapinzani wao. Yaani kwa mfano Yanga nafasi ya Mutale anacheza nani? Alafu ukamlinganisha huyo mchezaji wa wapinzani wao na Mutale. Ila kuna vitu vingi unajua, kuna kuvunja mkataba, lakini vile vile kuvunja mkataba maana tulikuwa tunazungumza na Dela hapa, wengi wameingia msimu uliopita, ni gharama kubwa.
Ndio.
Lakini vile vile kuna mapendekezo ya kocha kwamba tunaweza tukaachana na wachezaji taratibu, huwezi kuondoa wachezaji wote, lakini naamini kuna wachezaji bora wengi unaweza kuwapata Mali, Togo, wapi wapi wapi, ambao ni better than Mutale.
Kaondoa timu yote.
Kwa hiyo kikawaida, kiukweli, kulinganisha na Simba zilizopita, Mutale alistahili kuondoka.